Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutumia tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada Kajala. Watu wanasema kwamba Kajala anapokuwa na Harmonize jina lake linazidi kuwa kubwa sana, lakini vile vile akija kuachana na Harmonize watu wanazidi kumfuatilia sana. Kwa hiyo wanadai kwamba inabidi amshukuru sana Harmonize kwa sababu Harmonize kamrudisha mjini. Harmonize amempush kwa namna moja au nyingine kuendelea kuwa na jina kubwa sana. Kajala alikuwa ni star, alikuwa anajulikana, lakini kuwa na Harmonize kumemuongezea kufuatiliwa zaidi, yani zaidi na zaidi. Umeona, kwa hiyo manake inabidi amshukuru pia. Sasa Kajala wanadai kwamba licha kuwa Harmonize kamfungia vioo, yuko busy na maisha yake, lakini yeye Kajala anaendeleza mambo ya kuwa na post kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, Snapchat, anakuwa na post vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinahusiana na Harmonize. Inaonekana watu wanasema kwamba anajifanya kuwa na furaha lakini hana furaha yoyote. Huyu ana msongo wa mawazo, mtake mstake, huyu mwanamke ana msongo wa mawazo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliweza kuandika ujumbe mmoja hapa, na ujumbe huu unaonekana kuna watu ambao wanaweza kuwafanyia mema lakini mwisho wa siku wakakulipa mabaya. Unaweza kumtendea kila kitu, ukamthamini, ukajitoa kwake, lakini yeye mwisho wa siku asije kuwa asione mchango wako kwa kile kitu ambacho kuna kifanya. Ni ujumbe ambao akaweza kuandika mwanadada huyu. Yeye amesema kwamba huwezi kupanda mnazi kwa kutanguliza majani chini halafu nazi iwe juu na ukategemea itaota na uje kuvuna. Ndipo kuna watu tunaishi nao hivyo. Uwekezaji wako kwao ni sawa kabisa kupanda mnazi kwa kutanguliza majani chini na mbegu kuiacha juu. Hata ufanyeje, hata wafanyie nini, thamani yako itakuwa kipindi hicho tu, itakuwa ni kipindi hicho tu unachojitoa, na baada ya hapo wewe na punda tofauti yenu ni maumbile tu. Jiweke mbali nao, wajifunze utu. Kwa manake Kajala alijitoa sana kwa Harmonize, lakini thamani yake haikuonekana. Alipambania sana maisha ya Harmonize, akapambana akafanya hiki na kile, lakini hakuonekana thamani yake. Kwa anasema kwamba ni bora ukajiweka mbali na watu hao ili thamani yako ionekane. Lakini ukisema kwamba uendelee kung'ang'ania kuwa na watu, thamani yako itapotea na wewe utaonekana ni mtu wa ajabu tu. Kwa ni bora ujiweke mbali sana. Au anasema kwamba jamani, huyu kashaachwa ndo anayeumia sana kuliko hata Jeshi. Jeshi yuko busy kabisa na maisha yake. Au hapa anasema kwamba ameshakuwa mhubiri mara hii, hata mwezi hujaisha, mbona bado kuna muda atakuwa na kunywa Heineken, anasikia raha ya Mirinda Orange. Mapenzi sio mchezo. Wasema tatizo, una tamaa kutafuta uwezi, unapenda vya bure. Safari hii zamu yako, sijui wewe utamnunulia jeti mbili ili aweze kurudia, ila yote kwa yote pole sana. Wasema ataandika sana, ila ukweli ni kwamba atazimisi sana zile 1 and 2 range, tena zote ni mpya. Wasema sasa hapo anamshauri nani? Wasema motivation speaker wa ghetto maskini, tayari yameshamkuta, anajifanya kujitia huruma. Si tunajua Harmonize ana vitu vyako vingi sana, na muda si mrefu anavujisha video na itakuwa ni aibu sana kwako. Wasema kwamba she is so stunt, mwacheni jamani, anahangaika kwa sasa hivi. Wasema hizo ngojela mbona ataziandika sana na bado ulijifanya wewe ni mjanja. Huyo ndo Jeshi, huyo ndo habari yao. Walikushauri sana watu kipindi kile ulipoachana naye, wakakwambia usirudi tena kwake, lakini haukusikia maneno ya watu, ukamua tamaa zako, kudanganyiwa vigari, ukaamua kuondoka. Sasa amekukuta tena. Kifupi ni kwamba umeloa sasa hivi, hauna mpya. Wasema kwamba mawaidha mengi ya nini dadangu, jikaze, maisha lazima yaendelee. Sasa mwanamke anaaminika ana akili kubwa kuliko mwanaume wanapokuwa wamelingana umri. Sasa Kajala alimpita miaka mingi Kilandage, lakini still kazidiwa akili na Harmonize. Sasa kama Kajala ungemvumilia tu Harmonize, alikuwa anakupa maisha. Sasa inakuwaje sasa ndugu yangu? Baada ya hapo unakuja tu kujidhalilisha tu mitaani.
Huna chochote, huna biashara, unateseka tu. Na mara nyingi mkikosana na Harmonize huwa mnakimbilia nje ya nchi kwenda kujifariji, mkirudi hauna mia, unaanza kuteseka tena. Unasema mbona unateseka sana, sisi bado tupo busy na Zanzibar, utuache kwanza we dada. Unasema kashakuwa mama mashairi tayari, maskini kaachwa, kuachwa ni kubaya sana. Unasema hakuna aliyekamilika, hakuna hata moja aliyekamilika katika hili swala. Unasema kwamba hakuna mkamilifu jamani, tusimcheke. Mnaweza mkamcheka nyie halafu yakaja kuwakuta pia. Mapenzi bana, hakuna mbabe, mapenzi hayana mbabe, hilo tu ndo nalojua. Kajala pole sana. Mimi mwenyewe ishawahi kunikuta, niliachana na mpenzi wangu, niliugua mwezi mzima. Kiukweli mapenzi hapana, ila basi tu aliyaleta abarikiwe sana, kwa sababu yanatutoa jasho watu wengine. Anasema kwamba jamani, Kajala hadi namuonea huruma, anafosi furaha lakini hana furaha hata kidogo. Yaani anajilazimisha kuwa na furaha, lakini Kajala, wataalamu wa mambo wakimwangalia wanasema kwamba huyu hana furaha, analazimisha furaha lakini furaha hiyo hata hana. Wanasema kwamba yatakwisha tu dada yangu, jipe moyo, ni swala la muda tu, wala usio na wasiwasi kipenzi, yatakwisha, jipe moyo Kajala Masanja, ni swala la muda. Wanasema kwamba lia lia tena sana, kichwa kilivimba na Prado zikarudishwa kwa mwenyewe. Wanasema kwamba bado hajaongea vizuri, ataongea tu. Harmonize siku akiamua kufunguka ndio tutajua hatujui, maana najua Jeshi ana vitu vingi sana vya kuongea. Wanasema hilo swala la darasa la pili kwa mjuaji anaweza kuishi na mtu kama vile katanguliza majani badala ya mti. Wanasema kwamba ameloa jamani, amenyeshewa na mvua Kajala. Wanasema kwamba huyu naye akashazeeka, angewachia kina Zuchu ndo wakati wake, lakini wakati wao, lakini yeye anang'aniza tu aendelee kutrendi, hana kitu kipya. Wasema acha maneno ya ajabu, mbona wanawake wa sasa hivi hamna vifua? Kwa hiyo umeamua mambo yako yawe hadharani aisee. Ndio maana wasanii huwa hamdumu kwenye mahusiano na kwenye ndoa zenu kwa sababu ya vitu kama hivi vya kijinga visiokuwa na maana. Wasema huu mwezi na mwaka huu bora tuishi haraka, kwa sababu matatizo ni mengi sana tunapitia watu. Nasema nakupa mwezi mmoja tu utakuwa umeshaomba po na maji utakuwa unaita umma. Kwa sababu ulikuwa umezoea vya dezo kutoka kwa Harmonize, alikuwa na kutunza, alikuwa na kujali, lakini leo hii umejifanya kujifaragua. Okay, tutakuona utaishia wapi, jinga wewe. Nasema kwamba hukujua hilo mwanzoni, hukujua kama Jeshi ni mwanajeshi, sasa hivi ndio umejua alikuwa sio mtu mzuri, utajuta tu na bado bwana. Wewe sijui una maoni gani, weka comment hapo chini na sisi tutakutana nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii, usisahau kusubscribe.